Kwa utaratibu gani? Yaani wanaendaje kushinda huu uchaguzi? Yaani mfano leo mathalani, sisemi wanaenda Chauma, sisemi wanaenda ACT. Tuashumu wanaenda moja kati ya vyama vya siasa vingine ambavyo vimekidhi vigezo. Wanaenda kushinda vipi? Na kwa nini walishindwa kushinda Chadema 2019 serikali za mitaa, 2020, 2024? Huku wameshindwaje? Alafu huko kwenye chama kingine wanaenda kushinda. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaojua siasa ni nini, utajua kabisa hapo kuna kazi inayofanyika, kuna mradi unaoendelea wa kuonyesha kwamba serikali imeshiriki uchaguzi na watu wengine, kitu ambacho ni kiini macho. Kwa hiyo wanaenda kutumika kuisaidia CCM kuendelea kuwaumiza Watanzania. Obviously lazima tu watakuwa wamefikia negotiation pengine za kupewa baadhi ya majimbo, kwa sababu kwa mazingira ya kawaida hawa watu hawawezi kushinda. Na kama wanasema watashinda, watuambie kwa nini 2020 hawakushinda wakiwa Chadema. Ama kwa tafsiri nyingine watuambie serikali iko tayari kushiriki uchaguzi na vyama vingine lakini sio na Chadema. Yaani serikali inataka uchaguzi huru na wa haki, lakini sio Chadema ikiwepo kwenye kinyang'anyiro. Hiyo ndo tafsiri, kwa sababu kama unaondoka Chadema ili ukatimize ndoto zako kwenye chama kingine tena cha upinzani, hebu utuambie, maana itakuwa ni jambo jipya na geni, utuambie iko chama unaenda kushinda vipi? Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, tunataka muelewe kwamba no reform no election ni miongoni mwa sababu iliyofanya wenzetu waamue kufikia maamuzi hayo. Lakini wanapaswa kuelewa Tundu Antipas Lissu ni mtu mwenye misimamo, na siasa za sasa hivi za upinzani zinahitaji mambo makubwa mawili kwa mtu anayegombea au anayejiita kiongozi. Moja, uadilifu; mbili, uaminifu. Kwa sababu watu wapo, pesa zipo, watu watakuchangia, watu watajitokeza, wanakuamini wewe ni mwadilifu. Wote hapa mnamfahamu Tundu Antipas Lissu ni mwanadamu, ana mapungufu, lakini kwenye eneo hili la upinzani amepimwa, akapimika, akakamilika. The same to makamu mwenyekiti John Heche, mmemuona huko kwenye ziara. Hana muda wa kunegotiate, kwa sababu kama ni swala la kukaa na kukubaliana, tufikirie kwamba hizo tume zote zilizokuwepo kwa ajili ya kuleta mapendekezo, kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza kupata uchaguzi huru na wa haki, haya walioyasema mpaka leo hawajayafanyia kazi. Shida ni muda, shida ni utayari. Tuseme shida ni muda. Okay, 2015 mpaka sasa hivi ni miaka 10. Bado serikali ndani ya miaka 10 wanashindwa kufanya reforms. Yaani inawezekanaje mimi ni mgombea, wewe ni mgombea, alafu wakala wangu ambaye ananiwakilisha mimi ndo natakiwa nimtambue, sio wewe. Wewe unamtambua wewe wakala wa kazi gani? Wakala ni mbadala wangu mimi. Mimi ndo natakiwa nikwambie huyu mimi ni wakala wangu. Kwa hiyo wewe swala la kuthibitisha huyu ni wakala wangu, ni mimi nimekwambia huyu ni wakala wangu, na hiyo inatosha. Kwa hiyo kuna mambo yanaendelea, ni ngumu katika akili ya kawaida kukubali kuikanyaga demokrasia. Tunawakosea Watanzania, tunajikosea sisi wenyewe, lakini tunashindwa kuweka misingi mizuri kwa ajili ya chaguzi zijazo. Watu wanatakiwa kufahamu, watu wanaofaa kuwa viongozi wa nchi hii sio wanachadema na CCM na TLP na ACT Wazalendo peke yao. Kuna watu wako nje ya mifumo ya vyama. They are very good kwenye leadership. Wanatamani wangepata fursa ya kuisaidia nchi yao kwenye eneo la uongozi, lakini wakitazama hakuna platform yoyote kwa tume hii inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa sheria hizi ni kutukosea. Zangu hapa ambao nao walikuwa kwenye timu ya Freeman, tulifanya kazi kwa uaminifu na kwa uadilifu wa hali ya juu. Hatukuwa tunafanya siasa wakati tunamuunga mkono mwenyekiti mstaafu. We was real. Tulikuwa tunamuunga mkono kweli. Lakini uchaguzi umeisha. Tunaye mama anaitwa Chadema, sio Tundu Lissu, sio Freeman Mbowe. Tuna kitu kinaitwa Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambacho tumewekeza nguvu zetu wengine miaka 30 sasa. Mimi nina miaka 10 Chadema, ni kijana, nina ndoto. Sitamani kwenda kushiriki uchaguzi kweli. Sitamani mimi kuwa mbunge. Sitamani mimi kuwa diwani.
Sitamani nchi yetu hii kushinda, I mean chama changu mimi kushinda, na mimi nikawe waziri mkuu, na mimi nikawe waziri wa michezo na sanaa. Sitamani kweli? Natamani, lakini katika mazingira haya hatuwezi kuongopeana, hatuwezi kufanya siasa za udalali, hatuwezi, hatuwezi. Ifike mahali serikali ikubaliane na mawazo yetu kwamba atakayeshinda awe ni yeye ama ni sisi, atangazwe bila kujali. Kwa hiyo tuna mapendekezo mengi ya reforms, tumechama kimeshayatoa zaidi ya 42, wanayo wakakae wayatafakari. Lakini hao wenzetu ambao wameondoka kwenye chama, kifupi wameamua kuwa madalali wa kisiasa. Wameamua kuwa madalali wa kisiasa, na wanasema hivi, tangu enzi za Yesu Kristo Mnazareti, usaliti wowote wa hali ya juu lazima uhusishe vipande 30 vya fedha. Yesu mwenyewe watu walipewa mzigo. Nataka kuambia ukweli, mnafuatilia. Sasa sisi tumekataa kufanya siasa za drama, kufanya siasa ambazo zinaumiza watu wetu kila siku. Hatujui saa hizi Mdude yuko wapi, Ali Kibao amekufa, tuna vijana wetu Temeke hapo hawajakamatwa kwa sababu ya uchaguzi, lakini it's all about politics. It's enough. Inaweza kuwa sio wewe, inawezekana wewe una mahusiano mazuri na dola, hawakukamati, hawakupigi, hawakuumizi, lakini kuna wenzetu wanaumia, wanaumia. Sasa kama mwenzetu anaumia, sisi tunacheka, tafsiri yake ni nini? Haina maana yoyote. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo, na nimesema niyaweke tu vizuri kwa hao wanaojiita Team Mbowe wakidai wanabaguliwa, wananyanyaswa. Hakuna kitu kinachoitwa kubaguliwa, ila kuna kitu kinaitwa kiburi na kutokukubali matokeo. Asanteni kwa kunisikiliza. Ninaomba nimkaribishe Mheshimiwa Nice Gisunte.